Mtazamaji wa Esta TV, karibu katika chaneli yetu tunakuletea historia mbalimbali. Na hii leo nakuletea historia ya kabila la Wakisii, hujulikana pia kama Abagusii au Gusii. Ni kabila la Kibantu ambalo hukaa katika kaunti ya Kisii na kaunti ya Nyamira, magharibi mwa nchi ya Kenya. Kisii ni mji unaojulikana na wakazi wake kama Bosongo au Getembe. Uko kusini magharibi mwa nchi ya Kenya na ni nyumbani kwa watu wa asili ya Gusii. Jina Bosongo liliaminiwa kutokana na jina Basongo kwa maana ya wazungu ambao waliishi katika mji wakati wa ukoloni. Mnamo mwaka wa 2014 walikadiriwa kuwa 3,205,669. Asili ya Abagusii. Wabagusii pamoja na makundi mengine ya Kibantu wanaaminika kuwa na asili ya Kongo inayojulikana sasa kama Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kuhama kwao kunaaminika kuwa kulitokana na wakazi zaidi, uhaba wa chakula, migogoro kati yao na udongo uliopotewa na uzuri wake kwa ajili ya kilimo. Wabantu walipokuwa wakitoka Kongo waligawanyika katika makundi mbalimbali na Wakisii waliishia kuishi karibu na ziwa Victoria. Wakisii waliishia katika eneo la kijiografia la kipekee miongoni mwa makundi ya Kibantu, kwani walikuwa wamezungukwa pande zote na makundi ya maadui ya Kinailoti, ya Wajaluo, Kipsigisi, Wanandi na Wamasai. Ubishani usioisha uliwafanya wawe na desturi ya vita ili wajihami dhidi ya wezi wa mifugo. Hadi siku hii wana sifa ya kuwa wagumu, wasiopoteza roho haraka na wanaofanya kazi sana. Wakisii wanajulikana kama mojawapo ya jamii zinazojishughulisha zaidi nchini Kenya, waliobarikiwa na mashamba makubwa ya chai, kahawa na migomba. Hata hivyo, kaunti ya Kisii ina msongamano mkubwa sana wa watu. Ni moja ya maeneo yaliyo na watu wengi sana nchini Kenya baada ya miji ya Nairobi na Mombasa, na yenye watu wengi zaidi katika maeneo ya mashambani. Pia ina moja idadi kubwa zaidi ya uzalishaji nchini Kenya kama inavyothibitishwa na mfululizo wa demografia na utafiti. Idadi ya uzalishaji katika jamii ya Wakisii ni mojawapo ya juu zaidi ulimwenguni. Mambo haya yamewafanya Wakisii kuwa miongoni mwa jamii zilizoenea zaidi kijiografia katika Afrika Mashariki. Idadi kubwa ya Wakisii pia imekwenda ugenini kutafuta masomo na maisha mazuri zaidi. Wakisii ni baadhi ya Wakenya wengi zaidi kuwakilishwa katika vyuo vikuu vya kigeni. Kawaida ni India na Marekani. Majina kama Mogeni, Bogonko, Osebe, Bosire, Moseti, Onkoba, Onchiri, Isaboke, Kiberi, Mogaka na mengineyo mengi ni majina ya familia ya kawaida tu kama Smith na Johnson. Katika tamaduni za Anglo-Saxon, majina ya kike kama Moraa, Nyanchama, Nyaboke, Kemunto, Kwamboka, Kerebi na mengineyo mengi pia ni ya kawaida yaliyotolewa kwa wasichana. Kilimo. Kitambo kilichopita Kisii ilikuwa na misitu mikubwa pamoja na miti iliyoongezeka na yenye matawi mapana. Ilikuwa ni sehemu ya msitu wa bonde la Kongo. Mabaki ya pekee ya msitu huu Kenya ni msitu wa Kagame, ambao ni pembe ya magharibi zaidi ya msitu wa Ikweta. Maeneo mawili ya misitu huo yalikuwa yanaunganishwa kupitia Nandi na Kericho kabla ya maeneo ya Nandi na Kericho kukatwa miti ili chai ipandwe na watu wakae pale. Lugha yao. Wao wanazungumza lugha ya Kiisi au Ekegusii kama inavyojulikana miongoni mwa wasemaji. Hata hivyo, baadhi ya makala ya kitambo huita jamii hii Kosova. Lugha hii na lugha zingine za Kibantu ni sawa sana. Wameru wanafanana sana na Wakisii katika lugha na utamaduni. Lakini pia Wakisii na Wakuria lugha zao zinafanana sana. Inakadiriwa kuwa 79% ya maneno hufanana. Tamaduni. Wakisii hucheza kiungo kikubwa cha muziki kiitwacho obokano. Tohara ni mojawapo ya sherehe ambayo vijana walijifunza jinsi ya kuishi na kuheshimu wakuu wao. Vijana ambao walikuwa wanatahiriwa walijifunza jinsi ya kujitahiri katika kutafutia jamii yao.
Kutahiri kwa vijana wenye umri wa miaka 10 kunafanyika bila dawa za kupunguza uchungu. Na hii ndio historia ya kabila la Wakisii ambalo linajulikana zaidi kama Abagusii au Gusii. Na historia hii imeletwa kwako na Esta TV na kusimuliwa na Potina Safieli.